Injili katika karne hii ya sasa, miaka inavyosonga mbele, imebaki ya utajirisho, imebaki ya miujiza, imebaki sijui ya nini. Injili ya Yesu haina vituko kama hivyo. Sikiliza vizuri, sio kama Mungu hahitaji maisha ya watu yawe vizuri. Tawaeleza, nimewambia ya kwamba ndani ya juma hili atakachoniambia Yesu nitakisema. Mamlaka yote yako kwake. Leo mahubiri yanayoendelea ni utajirisho tu, ni kupanda tu vyeo, ni vyeo tu, ni vyeo, tajirisho, utajirisho, kumiliki majumba, kumiliki magari. Alafu anasema huyo ndio Yesu tuko naye. Yesu anayetajwa kwenye Biblia anasema injili ni hii, wahubirini watu waache dhambi, watu waache dhambi. Na kwa sababu hiyo ndio maana Biblia inataka tujue, yaani kuingia mbinguni sio kuendesha gari, sio kujenga nyumba, sio kupanda cheo. Watu watapanda cheo, wataenda motoni, watajenga majumba, wataenda jehanamu, watapata afya njema.